Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, lina habari kubwa inayosema Sumatra wamiliki mabasi jino kwa jino, na habari nyingine anasema shilingi hoi inaua uchumi, asema James Mbatia. Escrow ya mbeba Kafulila. Katika gazeti la Habari Leo, serikali yaanza kudhibiti shilingi, mikakati zaidi kuendelea kuchukuliwa. Na baba wa mtoto wa boksi aachiwa huru, ulinzi wa majini kuimarishwa, asema JK. Asema zitanunuliwa meli za kivita kulinda bahari, gesi na mafuta. Pia meli hizo zitapambana na maharamia na uvuvi haramu. Katika gazeti la Uhuru lina habari kubwa inasema JK, jeshi letu liko kamili idara zote, aonya wanaojaribu kulichezea, mipaka yote ya nchi iko salama, aahidi makubwa ndani ya JWTZ. Gari la serikali la karabatiwa kwa milioni 44 ndani ya mwezi mmoja. Habari nyingine inasema Lukuvi azidi kuwa mbogo, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Na Tusiime apokea tuzo kwa kuibuka mshindi wa kwanza kwa shule bora za msingi mkoa wa Dar es Salaam. Habari inayopatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Uhuru. Vigogo waliotafuna fedha sasa kitanzini ni habari iliyo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania, Ukawa washindwa kuafikiana, NCCR Mageuzi yawasilisha hoja ya kujitoa. CUF watoa masharti mazito, na Mbatia aitaka serikali itoe tamko anguko la shilingi. Na habari nyingine anasema Rais Kikwete Clinton wateta da. Brigedia Jenerali Mbita kuzikwa leo ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Mtanzania. Escrow yampa tuzo Kafulila, habari inayopatikana ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, habari kubwa anasema sinema ya Chadema na ACT, Lema Zito hana ubavu, amtuhumu kuwakosesha ushindi mwaka 2010, adai Mwigamba Mkumbo hawakitishi chama. Habari nyingine anasema kuporomoka shilingi, Mbatia BOT itoe tamko, asema sakata la escrow limechangia, atoa ushauri. Msajili amchoka Dovutwa, ampa miezi miwili tu. JK azindua meli mbili za kivita kwa kishindo, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Kilio cha washtakiwa mahakama kwenda gerezani. Katika gazeti la Jambo Leo, habari kubwa anasema wabunge wakongwe waanza kuaga, ni wale walioingia bungeni tangu mwaka 1975 na 77. Warundi wazidi kumiminika mpakani, Mbita kuzikwa leo da. Shule za Tusiime zaweka rekodi ya kutoa tuzo zinazotolewa na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo imefanikiwa kunyakua nafasi ya kwanza kimkoa kwa shule za msingi na ikiongoza kwa kutoa wanafunzi 36 bora. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Na mabasi ya mikoani mgomo nchi nzima ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti la Jambo Leo. Maofisa wagawana magari ya serikali ni habari inayopatikana ukurasa wa 6 katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein Mnazi Mmoja yakaribia kuwa rufaa kamili, yatoa matibabu ya ubongo na uti wa mgongo. Dr. Shein aomboleza kifo cha Brigedia Mbita. Na pombe uzinzi vya kithiri chuo cha ualimu. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Benki Kuu yaingilia kati kushuka kwa shilingi. Meli mbili za kivita zazinduliwa, mipaka ya nchi kupitiwa upya. Katika gazeti la The Guardian, jukwaa la katiba kupinga miswada mahakamani. Wamiliki wa mabasi wasitisha mgomo, mkutano wa siku nzima washirikisha wizara wamalizika usiku. Makubaliano yafikiwa kuendelea na nauli za awali mpaka mazungumzo yatakapomalizika. Wawili wafikishwa mahakamani da kuhusu kesi ya masuala ya simu na kusababisha hasara ya bilioni 4.3. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari kubwa inayosema Malinzi awapongeza mabingwa wapya bara Yanga. Mchezo wa Tunisia ilikuwa Ni lengo la Yanga, asema kocha. Bayern yenye hasira haitopumzika baada ya ubingwa, asema Guardiola. Na gazeti la Daily News upande wa michezo, wachezaji wanahitaji pongezi, asema Pluijm. TFF yawapiga faini maafisa wa mechi na wachezaji. Yanga kucheza mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho dhidi ya Etoile du Sahel Jumamosi. Gazeti la Zanzibar Leo, Pop uchumi Simba dhoful hali, Kundemba yashinda rufaa na kimbunga yaipeperusha idumu. Gazeti la Jambo Leo, Yanga kukabidhiwa kombe Mei 6, Malinzi aipongeza kwa kutwaa ubingwa. Pluijm aipigia hesabu Sahel. Pacquiao ndiyo habari ya Ufilipino. Gazeti la Majira, Yanga hii ya karne yatangaza ubingwa mapema, Tambwe aichimbia kaburi polisi. Robin van Persie ataka kubaki. Kapunovic aiapia Azam FC. Gazeti la Mtanzania, siku 41 za ubingwa Yanga kupewa kombe lao mechi na Azam. Pluijm ahamishia vita Tunisia. Manji achekelea kuwapa wachezaji nyumba, gari wakitoa Etoile. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru upande wa michezo inasema wachezaji Yanga kuogelea mapesa. Ni baada ya kutwaa ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara, Manji kufanya kufuru, kombe kupelekwa nchi nzima. Waamuzi ligi kuu wafungiwa, Simba Azam jino kwa jino. Gazeti la Habari Leo, Yanga kupewa kombe Mei 6, Azam yaponza maamuzi, Simba faini tena. Kocha Simba aapa kufa na Azam. Waogeleaji kushiriki kanda ya nne watajwa. Katika gazeti la Nipashe, Yanga ya ahirisha sherehe, rungu la TFF laishukia Simba, Simon Msuva siendi Simba. Tukiangalia sasa gazeti la michezo la Dimba lenye habari kubwa inayosema Manji afanya kufuru Yanga kumpa nyumba, gari kila mchezaji. Tambwe aweka rekodi ya kutisha ligi kuu. Goran aibadilishia kikosi Azam FC. Pacquiao atua rasmi Las Vegas kumvaa Mayweather. Henry amponda Olivier Giroud. Gazeti hilo hilo la Dimba ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema bring him back, mashabiki Man United wamrudisha Chicharito Madrid wa Goma. Habari nyingine inasema Rodgers auota ubingwa msimu ujao, Henry amponda Olivier Giroud. Na tukimaliza na gazeti la Championi lina habari kubwa inayosema Manji ailipua Simba, aipa kesi ya misimu 8, TFF yapeleka sherehe za ubingwa kwa Azam. Emmanuel Okwi, Azam watakiona cha moto.